Right, away from education matters, KANU National Chairperson Gideon Moi today joined mourners in condoling with the family of the late Augustine Loribo, popularly known as Blue, at his residence in Chemolingot. Now, Loribo, who was CDF manager in Tiaty constituency, died on Thursday last week in a road accident. Moi described Loribo as a selfless man and a factor in uniting those who had political differences in the county. Ken Gashuhi reports.
Former Baringo Senator Gideon Moi landed in Chemolingot accompanied by other leaders to condole the family of the late Augustine Loribo. Loribo, who was the fund manager for Tiaty NGCDF, died last week on Thursday after his car rolled at Kiboino area along the Kabarnet-Iten Road.
Ilikuwa saa 4:30 hivi usiku, Mheshimiwa Kamket ndio akanipigia simu akasema rafiki yako ameaga. Nikastuka. It was a shock.
Gideon Moi described Loribo, who previously worked with him and in KANU, as a forthright leader and a bridge for unity to many politicians.
In the reflection ambayo wakati nilikuwa na keti siku hiyo nikifikiria mambo ya Blue, ni ile umoja alikuwa napenda. Kwa kisiasa pande hii, unajua sisi tulikuwa pande hii, iko wengine pande hii, akaleta watu wote umoja umoja, and I never saw him once akikasirika.
Na mumesikia hana mpaka ya siasa. Sasa hata sisi tukiomboleza tutoe hiyo mpaka wa siasa katika maombolezo ya Blue.
Every speaker who spoke here described Loribo's close and unique connection he shared with the people around him.
Hiyo doctrine ya accommodation, ku accommodate diversion views ya wale extremists na wale hapa na hapa.
Alikuwa mtu mchangamfu, mtu anapenda watu, anapenda kila mtu hata kama si wa Tiaty.
Ukiangalia siasa ya juzi, sisi watu wa KUP hatukuwa tunataka kukutana na anybody ya KANU. Hatukuwa tunataka. Lakini kwa sababu ya Blue, unajua vile alifanya mpaka akatukutanisha na we usiku.
Members of the family eulogized Loribo as a pillar.
Hii kitu inaitwa kifo ni mwizi mbovu mbaya sana, ananyemelea the most resourceful persons.
Ingefaa hata hiyo mama awekwe ndani ya CDF for now, aingie isaidie hii familia wakati sisi tunapanga the long term.
Loribo will be laid to rest at his home in Chemolingot, Tiaty constituency on Friday. Ken Gashuhi, KTN News, Baringo County.
Coming up after this break, assessing the risks of WorldCoin as government brings the process to a halt.